Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Good news kutokea Doha, Qatar ni kwamba msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria PATORANKING amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha la FIFA Fan Festival ambalo litafanyika kuanzia tarehe 19 ya Novemba 2022 na mwisho itakuwa ni tarehe 18 ya Desemba 2022, siku ambayo kombe la dunia litafikia mwisho huko Qatar. Sasa nini maana ya FIFA Fan Festival? Hili ni tamasha ambalo huwa linafanyika wakati michezo ya kombe la dunia ikiendelea. Of course kwa msimu huu au mwaka huu 2022 kwenye kombe la dunia huko Doha, Qatar kwa mwaka 2022, tamasha hilo litafanyika pale Al Bidda Park na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali watakusanyika pale kutazama kombe la dunia. Yaani wakati michezo ikiendelea kwenye viwanja mbalimbali, watu wanakutana sehemu fulani hivi wanaangalia live kombe la dunia bure kabisa. Sasa wasanii wengine pia watapata nafasi ya kuperform. Kutoka Afrika atakuwepo PATORANKING, lakini pia atakuwepo Hassan Shak, anaitwa Hassan huyu anatokea nchini Misri pia atakuwepo, lakini pia kutokea sehemu zingine atakuwepo DJ Azel kutokea hapo hapo Qatar, atakuwepo Gims kutokea Ufaransa, Julian Marley, huyu mtoto wa Bob Marley, lakini pia Clean Bandit kutokea nchini Uingereza. Ni moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza katika siku hizo, huo mwezi mzima huo watatumbuiza katika tamasha hilo la FIFA Fan Festival ambalo linafanyika huko Qatar. Ni kama vile ukienda pale Taifa, kuna muda unakuta uwanja ukijaa watu wanafunga TV nje. Kwa sababu uwanja umejaa, watu wanafunga TV, wanaangalia pale, wanakula bata na nini na nini. Sasa kwa sasa hivi, na huwa ni kawaida inafanyika hivyo kwenye makombe ya dunia yote, huwa kuna sehemu watu wanakuwa wanakutana, wanakuwa wanatazama mpira kwa pamoja kwenye screen, wanakula bata, watu kutoka mataifa mbalimbali. Kama hujapata nafasi ya kwenda uwanjani au hawataki kwenda uwanjani, mnakaa kwenye uwanja mmoja, mnatazama kwa pamoja kombe la dunia huku mkiwa mnakula bata, music na vitu vingine vinaendelea. So PATORANKING anaenda kuperform. Najaribu kuwaza DIAMOND Platnumz anaweza kuitumia hii nafasi pia kutanua wigo wake wa muziki, kwa sababu ana collab kama mbili hivi na PATORANKING, so anaweza akapata nafasi pia kuperform pale. Unaweza ukashangaa PATORANKING akataka DIAMOND Platnumz waende pale wakaimbe latest song kutoka kwake ambayo inakwenda kwa jina la KOLOKOLO, ambayo ni PATORANKING amemshirikisha DIAMOND Platnumz. Una wish DIAMOND Platnumz aende huko na yeye, au naye anaweza kuwa moja kati ya wasanii ambao watapata nafasi ya kutumbuiza pale. Inawezekana FIFA wasiwe wamemwalika, lakini anaweza kujiongeza kwenda pale kutanua wigo wa mashabiki, kutanua wigo wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu pale kutakuwa na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.